Namna ya kujenga utayari wa watu kujitolea kugharamia shughuli hizi za kuhakikisha uendelevu wa maji wao wenyewe kwa hali na mali. Nasema sasa tukaanzisha kitu tunachokiita SUWAMA, Sustainable Water Management for Usa River. Sasa role yetu, kazi yetu sisi kama bonde, sisi tunajua, sisi tunaratibu watumiaji wote hawa, tunawajua kutoka wa juu. Wewe unataka maji kiasi gani? Lita 2000 kwa saa zipo, zitatosha? Je, huyu akichukua, huyu wa kiwanda hapa chini atapata maji? Ndio kazi yetu. Kwa hiyo hizi sasa wanapokubaliana kwenye level zile za jumuiya, bado wanahitaji wapate sasa sisi wale watumiaji wanapata vibali kutoka kwetu, lakini wanaunganishwa na jumuiya kutatua yale matatizo ambayo changamoto zinazotokeza kwenye maeneo yao.
Sekta ya maji ni muhimu sana kuiangalia kwa maana ya utunzaji na usimamizi. Katika shughuli ambazo tumezifanya kwa ujumla ni kwamba changamoto zilikuwa ni nyingi. Kwa mfano, wakulima walikuwa wanagombania maji na wakulima wanaoishi ukanda wa chini walikuwa hawayapati, lakini kwa sasa wanayapata maji hayo kwa sababu wameshirikiana kwa pamoja kutunza hiyo miundombinu. Vyanzo ambavyo vilikuwa vimevamiwa sasa hivi angalau wananchi wameviacha na wanavitunza.
Sisi kama wawekezaji kwanza tumefurahi kushirikishwa katika huu mradi wa Pangani Water Basin, na imetusaidia kujua utumiaji sahihi wa maji. Sisi wenyewe kwanza pale Mount Meru Game Lodge tuna mfereji wa maji unaopita pale kwetu. Kwa hiyo lakini kabla ya hapo hatukuwa tunajua matumizi sahihi ya ule mfereji wa maji, kama sisi tuutumieje na nani mwingine atumie, au unaanzia wapi, unatoka wapi, unaishia wapi. Lakini baada ya hii project kuja ya Pangani Water Basin na kutushirikisha, tumekuwa na faida ya kutambua matumizi sahihi ya maji.
Baadhi ya wazee haswa walioko ukanda wa juu, ukienda kumwambia tusawazishe maji ili ishuke ukanda wa chini, wanasema tumezaliwa tukiwa na haya maji, maji ni ya kwetu, hatuwezi kuwapa ninyi. Lakini baada ya elimu ile kupatikana, leo tumeweza kukaa kwa pamoja na kupanga muda kwamba leo kila siku saa 8 waachie maji iende ukanda wa chini, wakiwepo watumia maji wakubwa, ili kuachia iweze kwenda kwa watumiaji wadogo. Na kwa hali hiyo sasa wametambua na tunafanya hivyo mgao wa maji.
Baada ya watu wa Pangani kuja wakaanza kueneza ile elimu. Kwanza walikuja watu wa Pangani, nashukuru sana na Mungu awabariki kwa sababu wamekuja wametufundisha juu ya matumizi bora ya maji. Yaani mtu alikuwa anafungua maji anapanga, anaweza akamwaga maji labda ya kumwagilia eka 8, lakini anamwagilia eka moja tu. Kwa hiyo walivyokuja wakasema, jamani, mnapomwagilia kwanza hakikisheni kwamba sio ukimwagilia sana sio ndio kuvuna. Unaweza kumwagilia kidogo na ukavuna sana, au unamwagilia sana ukavuna kidogo sana.
Kulikuwa hakuna utaratibu wa kutunza vyanzo vya maji katika hii sehemu ya Arumeru. Walipokuja wao wamekuwa wametuletea nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuweza kufanya shughuli katika vyanzo vya maji. Na hawa Pangani sisi tunashirikiana kulinda vyanzo vya maji kwa kupanda miti, kuweka beacon, kuweka vibao vya kuelimisha jamii ni kwa nini wasiharibu vyanzo vya maji.
Lakini zaidi ni kwamba watu wamejitoa kutoa rasilimali walizonazo katika shughuli zao wanazozifanya. Kwa mfano, watunzaji wa mazingira wanatoa miti, wanatoa fedha kwa ajili ya kutengeneza mabango, kutengeneza beacon zile kwa ajili ya kuweka kwenye vyanzo vya maji na kuvitunza. Kwa hiyo ni namna ambavyo wanajitolea kwa niaba ya serikali kusaidia jitihada za serikali. Kwa hiyo ni mchango mzuri sana ambao uliletwa baada ya GIZ katika programu ya IWASP kuja Kushirikiana na sisi kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunafanya wenyewe kama serikali, lakini wameleta mpango kuonyesha kwamba kila mtu pale alipo anapaswa kufanya hizi shughuli yeye binafsi.
Wewe ni jumuiya ya maji, wewe ni taasisi, wewe ni kampuni Kiliflora, wewe ni jambo gani unaweza kulifanya kwa gharama zako?
Mradi unakwisha, lakini maji yanapaswa yaendelee kuwepo. Kwa hiyo lazima watu wote wabaki pale pale kwenye kufanya shughuli zao za kuwapatia kipato kiuchumi, lakini ni muhimu sana kuhakikisha kwamba maji yanaendelea kutunzwa. Jitihada za upandaji wa miti, utunzaji wa miundombinu ya maji, usimamizi wa rasilimali za maji kwa ujumla, ni vizuri sekta binafsi, wanajamii, wananchi na taasisi nyinginezo ambazo ziko katika eneo sio la Usa River tu, lakini katika bonde la Pangani waweze kuendelea kuzifanya kwa maana ya kuunga mkono serikali. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba shughuli hizi ni vyema zikawa endelevu.